Bwana, tuko Likasi hapa nje ya container hapa.
Kitu hapa rafiki yangu.
Nje ya container hapa. Gari ya mshikaji hapa, timu ya 755 ATE. Yaani wameibia kopa, tuko kwenye foleni hapa, kuko na matipa kibao sasa hivi yani hapa. Jamaa wamempiga mshikaji huyu hapa. Wamewaibia kila kitu kwenye gari. Yaani mbele za watu hawa jamaa wamekuja wana silaha, wamefanya uhalifu sasa hivi. Tuko Likasi nje ya container. Kuna foleni umezama. Wamekata koa, wamechukua bando hizi. Jamani, Kongo, Kongo. Kongo mtihani, wanaiba hadharani. Wameiba hadharani, wameibia jamaa hapa hadharani. Hapa na magari yote haya. Na magari yote haya wameiba hapa hadharani. Sasa hivi wameiba na jamaa walitaka kuondoka nayo. Yaani ni Mungu tu kwa choropoka ndo amebaki. I say.
Wamekata pipe mwanangu.
I say. Wamemkatia jamaa pipe hapa kwenye gari nini yani. Yaani tuko kwenye foleni watu kibao hapo wamekuja wameiba ni mchana huu.
Kwanza mimi nimekaa hapo kwenye steering hapa. Pipe.
Kali sana ise. Yaani Kongo na hizi kopa zitatuua. Hizi kopa zitatuua. Hii njia ya kwenda Kambovu, hii njia ya container hii. Likasi. Jamaa amemuibia sasa hivi yani. Mbele za watu. Jamaa amekuja na ice.
Na mtazamaji wa Trend TV bwana, hili ni tukio ambalo limetokea huko DRC Congo, na hawa ni madereva. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba watu wengi sana, vijana na wazee na watu wazima wa baba wengi sana huwaga wanafanya hizi kazi za kuendesha haya magari ya kubeba mizigo kutoka Tanzania kwenda nchi jirani za Tanzania kama vile Congo, Zambia na sehemu nyingine kama hizo. Sasa hii hapa bwana ni kitu ambacho kimetokea pande za Congo, ambapo sasa hivi kutokana na machafuko basi imekuwa pia fursa kwa watu wengine ambao ni waovu kuamua kutumia nafasi hizo kwa ajili ya kufanya matukio kama haya. So hili ni tukio ambalo limehappen, ni kwamba mchana kweupe kuna watu walikuja na haisi wakapaki pembeni ya hizi gari zilikuwa kwenye foleni. Unaelewa kwamba usafiri kidogo sio usafiri kulingana na miundombinu jinsi ilivyo huko Kongo sio mzuri, kwa hiyo kunakuwa na foleni za hapa na pale. Sasa katika hii foleni ndipo haisi nyeupe ikaja ikapaki pembeni, wakashuka na bunduki na silaha tofauti tofauti na wakamshusha dereva na kumuibia baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa navyo, na pamoja pia vile vile walichana na kubeba mzigo ambao alikuwa amebeba katika gari hiyo. Kwa hiyo kama alivyoelezea huyu kijana ambaye ni shuhuda wa tukio hilo, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimegusa hisia za watu wengi sana, ukizingatia kwamba huko Kongo of course kuna machafuko. Kama unakumbuka vizuri, miezi kadhaa iliyopita kulikuwa kuna lile tukio ambalo lilitokea kule Goma na Watanzania walikuwa wamekwama kule, lakini bahati nzuri serikali ilipambana na wakakwenda kuwaokoa. Sasa this time around kuna haya machafuko bado yanaendelea, lakini ndo hivyo tena, kuna Watanzania ambao pia wanapitia katika zahma kama hizi, unakuta kwamba wanavamiwa, wanaibiwa mali zao, wengine wanapigwa, kujeruhiwa na vitu vingine kama hivyo. So kutokana na hii video kwenda viral huko mtandaoni, watu mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana wasitishe hizi safari za Kongo kwa muda huu wenye machafuko. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba kiukweli wa Kongo wana tabia za ovyo sana. Umeona? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment akasema kwamba Mungu awalinde wanaume wote jamani. Kwa mtu amesema kwamba bwana bosi, ingia WhatsApp mara moja. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana kwenda Kongo ni kama unaenda Uyole tu. Kwa mtu amesema bwana ndio wakinyongwa tunalia sisi na kamasi, baba wa watu na nguvu zimemuishia maskini. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu ameandika kwamba sasa hata bure mimi siwezi kwenda Kongo. Kuna mtu ameandika hivyo. So hao ni maoni ambayo yamejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hii baada ya hii video kusambaa kwenda viral Na hili tukio lililotokea huko pande za Kongo. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.